Imebainika kwamba shule za umma nchini hazikupokea ufadhili wa serikali mwaka uliopita licha ya pesa kutolewa na Wizara ya Elimu. Walimu wakuu wa shule za msingi nchini ambao wamefika mbele ya kamati ya elimu bungeni wamedokeza kwamba wanapitia wakati mgumu kuendesha shughuli za shule bila fedha za kutosha. Walimu hao pia wameelezea kwamba hawajapokea mafunzo ya kuwawezesha kufunza mfumo mpya wa elimu.
Leo ilikuwa zamu ya walimu wakuu wa shule za msingi na upili kufika mbele ya kamati ya elimu bungeni kuweka bayana masala tata yanayoikumba sekta ya elimu kwa sasa. Na wa kwanza ikawa ni wale wa shule za msingi ambao walivunja kimya na kuwaarifu wanakamati ya elimu bungeni kwamba hawakupokea ufadhili wa fedha za elimu bila malipo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi nchini KEPSHA, Nicholas Gathemia, alieleza kuwa hali ni mbaya shuleni. Ni hali hiyo iliyoonekana kuwaghadhabisha wanakamati ambao wanailaumu serikali na hasa wizara ya elimu kwa kile walichosema ni kuwafumba macho wa Kenya kila mara wanaposema wametoa pesa hizo.
Can you be candid and tell the nation that as school management you are leaving money to pay salaries for BOM members?
Kadhalika, walimu wamekiri kwamba hawajapata mafunzo ya kutosha kuwawezesha kufunza mtaala mpya wa 2663. Kulingana nao, mustakabali wa mtaala wa elimu utafeli iwapo serikali haitaingilia kati na kutatua masala wanayoyaibua na hasa lile la walimu kupewa mafunzo. Hali kadhalika, walimu wa shule za upili wamepungukiwa na fedha za kuendesha shughuli za shule, huku idadi kubwa ya wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza katika mpango wa kuhakikisha 100% wameingia sekondari ikiwakosesha usingizi.
As a principal, what do I do? Do I sit and wait for the students to riot? I'll look for intervention measures. And the intervention measures are the owners of those children. They must give me money. Yes, to employ teachers. If government is not giving me, then the owners of the children must give us the money to employ the teachers.
There is corruption with free primary and free secondary education funding. And the public has been cheated. That the government must know.
Wizara ya Elimu imepata waziri mpya, lakini kwa sasa bado maswali kadhaa yamekosa majibu. Ni vipi pesa zilizotolewa kufadhili masomo ya bure katika shule za msingi na upili nchini hazikuweza kufikia shule hizo? Na pia swala la mtaala mpya bado limesalia kitendawili ambacho kwa sasa kimekosa mteguzi, huku walimu wakisisitiza wako tayari kufunza mtaala huo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.